Yako na natamani kidogo tupate ukaribisho, maana tumetembea leo siku ya pili leo.
Mimi naitwa Mr. Steve.
Mr. Steve bana, mambo yanaendeleaje sasa hivi hapa? Nakumbuka kulikuwa na ya hapa na pale, zikatolewa siku 3. Leo tunazungumzia siku ya ngapi? 8, wiki.
Nafikiri ni mamlaka tu yenyewe ndiye atakayechukua maamuzi kwa sababu mamlaka yenyewe washasema, kwa hiyo tuwasubiri mamlaka yenyewe hao waliokuwa wanazungumza mambo hayo kwa baada ya siku 3. Nafikiri tuwasubiri wenyewe.
Kumefukiwa tayari?
Bado hapajafukiwa.
Bado.
Bado hajafukiwa.
Na nyinyi wananchi sasa hivi mmetulia au?
Wajua wananchi wa siku zote ni wapole, ni wapole na ni watu wa amani na wanatafuta amani. Hawatafuti ugomvi, wanatafuta amani.
Kwa hiyo nyinyi mnasubiria tu bwana hatua zikichukuliwa.
Ngazi za juu ndio zinataka kufanya kazi juu ya hilo swala kwa sababu hatuwezi kuzungumzia ya kwetu kwa sababu ngazi za juu zimesema.
Bwana, ngazi za juu zimeshasema mambo yakae vizuri. Kaka kwema kaka?
Salama kabisa bwana.
Maendeleo.
Safi ndugu yangu.
Bwana, harakati zinakwendaje baada ya ile jambo? Maana nakumbuka vyombo vya habari, magazeti yaliandika, ikiwemo Nipashe, magazeti mengine mengi sana, sisi tumeripoti sana. Mambo sasa hivi yanakwendaje kwanza baada ya yale yote?
Sisi wananchi wa Wazo huwa ni watulivu. Na ndio maana hata ujenzi unaanza wananchi hawakufanya fujo yote.